Mtazamaji wa MCL Talk, kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu hiki ambacho mara nyingi huwa tunakuwa na wageni maalum. Lakini kwa siku hii ya leo ndani ya studio za MCL Talk tunaye mkuu wa wilaya ya Nachingwea, dada yetu Rukia Muwango.
Ndio.
Karibu sana MCL.
Asante sana, nashukuru sana.
Habari za Nachingwea?
Nakushukuru sana, habari za Nachingwea nzuri. Huwa tunaitikia Nachingwea kuchele.
Wow, safi sana. Haya, mtazamaji, umeshamsikia mkuu wetu wa wilaya anasema Nachingwea kuchele. Sasa kwa siku hii ya leo dada yetu Muwango yuko hapa kwa ajili ya kutoa maoni machache na mengi zaidi kwa ajili ya kampeni yake maalum ambayo ameianzisha wilayani kwake. Na kampeni hii ni ile kampeni ambayo inazungumzia masuala ya kufichua watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, kwa sababu juzi kati tulisikia kwa wenzetu wa Moi Muhimbili wanasema wameshafanya upasuaji kwa watoto takriban 800, lakini katika kuchunguza wakabaini kwamba watoto hawa wengi wao wanatoka mikoa ya kusini. Sasa tunashukuru sana kwamba siku hii ya leo umekuja mwenyewe utueleze hali ikoje huko Nachingwea na kwa nini umeamua kufanya hii kampeni.
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Kama ambavyo umesema wewe mwenyewe kwamba madaktari wetu wa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI wamekuwa wakifanya kampeni hizi kwa nchi nzima, lakini pamoja na matibabu kwa maana ya upasuaji kwa watoto wenye matatizo haya ya vichwa vikubwa vilivyojaa maji pamoja na mgongo wazi. Lakini 1/3 ya watoto wote waliofanyiwa operesheni hiyo ya kutibu vichwa vikubwa ilionekana wanatoka mikoa ya Lindi na Mtwara. Yaani bahati mbaya sana wazazi na walezi hawa walikuwa wanaandika anwani za Temeke, Mbagala, Dar es Salaam kule walikofikia wakati anakuja kupata matibabu.
Dar es Salaam, ndio. Sawa sawa.
Sasa wale madaktari wao wana utaratibu wa kufanya ufuatiliaji kwa wagonjwa wao, kwa sababu kila baada ya muda fulani mgonjwa anatakiwa aende clinic kwa ajili ya kuona maendeleo yake. Kwa hiyo wakajikuta kwamba watu wengi hawahudhurii, karibia 1/3 ya wagonjwa hawahudhurii. Walivyoweza kufanya ufuatiliaji, mtu akipigiwa simu, upo wapi, unatakiwa kurudi kwa ajili ya check up, anasema nipo Masasi, nipo Mtwara, nipo Lindi, nipo Nachingwea. Yaani wakaja kugundua tu hiyo kwamba takwimu kumbe sio Dar es Salaam, na wao walifikiri Dar es Salaam ndio wengi zaidi, na kumbe Lindi na Mtwara ndio wengi zaidi.
Kwamba takwimu si sahihi.
Kwa hiyo mimi niliguswa na hilo ya baada ya kuona kwamba ni kusini, ni Lindi na Mtwara, Nachingwea ni moja kati ya wilaya za Lindi, kwa maana hiyo kusini.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwa nafasi yangu katika eneo langu basi nihamasishe. Bahati nzuri nilifanya mawasiliano na uongozi wa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI ya kuwaeleza kwamba mimi niko tayari kufanya kampeni hii ya kuhamasisha, kutoa elimu. Kwa hiyo niliomba wanipe support, walikubali.
Lakini tunapozungumzia ile swala la vichwa vikubwa na mgongo wazi, asilimia kubwa sasa hivi ya jamii wengi wao huwa wanadhani pengine haya maradhi yanatokana na ushirikina. Wengi wanakwenda kwenye masuala ya ushirikina. Sasa je, wananchi wako wanajua kwamba ugonjwa huu sababu yake ni nini? Na kampeni yako wameielewa au wataielewa?
Ni kweli kama wanavyosema. Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye kampeni hii. Nimegundua kwamba watu wanahitaji elimu. Dadangu, katika hili haijalishi ni msomi, haijalishi yeye ni mwajiriwa serikalini, watu hawana elimu juu ya tatizo hili. Kwa sababu kwa Nachingwea tumegundua kwamba katika hospitali yetu ya wilaya na zahanati zetu kwenye maeneo ziliko hizo zahanati hakuna takwimu hata ya mtoto mmoja mwenye tatizo hili.
Ndio. Mpaka sasa
Lakini mpaka sasa, lakini nilipokuwa nikipita kwenye mikutano ya hadhara, wakati nimeshafanya mawasiliano sasa na uongozi wa MOI na kuahidi kunisapoti na kutoa matibabu hayo bure, nilipokuwa nikitoa elimu na kuwaelezea wananchi kwamba mnalifahamu tatizo hilo, wanajibu kwa sauti kuu, tunalifahamu. Nawauliza lipo? Wanasema lipo. Kwa hiyo baada ya pale tulitoa taarifa kwa watendaji wa vijiji vyote, Nachingwea na vijiji 127.
127.
Yes, kata 36. Watendaji wa kata wote Na wenye viti wa vijiji, unajua ndio wenye wananchi kule, kuwapa taarifa kwamba sasa matibabu yanapatikana tena bure. Kwa hiyo wote ambao wana watoto wenye matatizo haya watoe taarifa zao kwenye zahanati za karibu au hospitali ya wilaya ya Nachingwea au kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Na sisi pale tunaratibu kwa ajili ya kuweka hizo takwimu, kwa sababu madaktari hawa wa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI wamekuja Nachingwea na kufanya tathmini ya uwezo wa chumba cha upasuaji, wakaona kinafaa kufanya matibabu haya.
Ndio.
Wao watakuja tu na timu ya wataalamu pamoja na vifaa. Kwa hiyo tunaendelea kupokea watoto. Kwa hiyo nilikuwa nasema takwimu hazipatikani kwa maana ya kwamba miaka iliyopita hakuna, lakini sasa hivi tangu tumeanza kutoa hii hamasa wamejitokeza.
Ndio.
Mpaka sasa hivi tumeshapata watoto zaidi ya 10 kwa Nachingwea kwa kipindi hiki cha wiki mbili tu.
Wiki mbili tu.
Wiki mbili tu hizi ambazo tulianza kampeni taratibu, tukazindua, tunaendelea.
Na kampeni mlianza lini rasmi?
Kampeni rasmi tulianza tarehe 1 mwezi wa 3, lakini tarehe 24 tukafanya uzinduzi mkubwa ambao tulitangaza kwenye vyombo vya habari, lakini na pale pale wilayani tulifanya kama kwenye viwanja vya wazi kuwaita watu wengi na kufanya matukio mbalimbali ya kiafya, lakini timu ya madaktari kutoka MOI walikuja wakatoa elimu kwa wananchi.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tutaendelea na kampeni hii mpaka kufikia tarehe 10 ya mwezi wa 4, na pale sasa tutakusanya takwimu kwa watoto waliopatikana. Hivi ninavyoongea wamepatikana watoto kutoka Kilwa wameletwa Nachingwea, Ruangwa wameletwa Nachingwea, kwa sababu tunafahamu kwamba tiba haina mipaka.
Aha. Ni kweli.
Hata watoto wa Mtwara tunawapokea kama wakija, kwa sababu taarifa hizi tumeshazitangaza sana.
Sawa sawa.
Nina imani tutapata. Mimi nina imani tutapata watoto zaidi ya 100 katika zoezi hili. Na kwa sababu sasa hospitali ya wilaya ya Nachingwea inaonekana kwamba ina uwezo wa kutoa tiba hiyo, hasa wakija na vifaa wale wataalamu, zoezi hili litakuwa ni endelevu.
Ndio.
Kwa kusini Nachingwea itakuwa ndio kituo sasa cha kufanyia matibabu haya. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani timu ya wataalamu watakuwa wanajipanga ili hata kama kuna watu ambao wanatakiwa kufanya ufuatiliaji watafika Nachingwea badala ya kuja MOI.
Lakini kabla hujaanza kufanya hii kampeni yako na kabla hujatathmini kwamba nini cha kufanya, mikoa ya kusini mara nyingi unakuta kuna watoto wanakuwa na ulemavu, wazazi wanawaficha ndani, hawawatoi. Tatizo hili Nachingwea kwako kule kwa hawa watoto ambao midomo ime nani, vichwa vikubwa, wanawaacha wazi au ndo wale ambao mnawatoa ndani wakiwa wamekaa na miaka 7, 8, 9, 10 na kuendelea?
Wana vichwa vikubwa, migongo wazi na ule. Ya, labda tu niseme ni kwamba ndio maana kampeni hii tumeita ya kufichua.
Sawa sawa.
Ina maana wamefichwa.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini wameficha? Mimi silaumu. Ninachojua ni kwamba ni ukosefu wa taarifa, ni kutokujua, na ndio maana sasa mimi nimejitolea kufanya kampeni hii kwa nguvu zote ili iwe ni sadaka yangu.
Taarifa.
Kuna mtoto tutamkomboa, atakuwa ni faida kwa familia. Kuna mtoto tutamkomboa, atakuwa ni faida kwa taifa hili. Kwa hiyo kutokana na ukosefu wa elimu, basi wazazi na walezi wanapeana taarifa zisizo sahihi na wanaenda kwa waganga wa kienyeji huko, na huko wataelezwa ramli chonganishi kwamba amerogwa, kwamba ni mkosi, kwamba hatakiwi kuonekana.
Kienyeji.
Kwa hiyo hapo unakuta sasa wanafichwa, na kama mwanamke anapata uwezo wa anajaliwa kuzaa mtoto mwingine ambaye ni mzima, hana tatizo hilo, basi kabisa huyo mwingine ndo atafukiwa kweli kweli, ataonekana yule ambaye mzima tu.
Ndio. Haonekani.
Bahati mbaya sana kwa matatizo haya, kwa sababu tatizo linaanzia kwa mama, kwa ukosefu wa vitu fulani fulani kwenye mwili wake, kuna uwezekano mkubwa akaendelea kuzaa watoto wenye tatizo hili. Sasa atawaficha wangapi? Atawakosesha haki wangapi?
Wengi. Ni wengi.
Wangapi wanaminywa huko wanakufa hatujui. Kwa hiyo basi mimi kwangu hii naona itakuwa ni msaada, kwa sababu kama tumeweza kupata kiasi hiki kwa wiki mbili tu, basi wameanza kujitokeza, na hasa baada ya kupata uhakika wa matibabu tena bure
Lakini sawa sawa. Sawa sawa. Lakini sasa nyuma yako yuko nani? Wewe ni mama mkuu wa wilaya. Umeamua kwenda na hii kampeni. Umesimama mwenyewe au kuna watu ambao wako nyuma yako wanakusupport? Kwa pale nazungumzia kwa pale wilayani.
pale wilayani.
Na pia wewe uko pale wilayani lakini una mtu wako mwingine ambaye yuko juu anayewaongoza nyinyi?
Aha. Labda tu niseme kwamba katika hii kampeni mi naona kubwa nilikuwa nalenga tiba iwepo.
Ndio. Sawa sawa.
Tiba ipo. Nyuma yangu yupo MOI. Wapo wataalamu kutoka MOI ambao wanaweza kutoa tiba hii tena bure. Lakini sina mtu mwingine ambaye labda amenisukuma au ananisapoti kwa maana ya namna yoyote ile, lakini ni hawa MOI ambao wao wana wafadhili wao ambao wanaweza kutoa tiba hii bure. Basi mimi kazi yangu ni kuhamasisha. Ninashukuru kwamba nyuma yangu pia wapo viongozi wengine wa chama na serikali wanachingwea. Hata katika uzinduzi kuna picha ambazo nitaonyesha, kuna sura ya ushirikiano wa chama na serikali. Mheshimiwa mbunge ametoa ushirikiano, vyama mbalimbali vya kisiasa wametoa ushirikiano, viongozi wa dini siku ya uzinduzi walikuwepo wametoa ushirikiano, wananchi wote wameunga mkono katika hili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa gharama zile ambazo zipo ndani ya uwezo wa mzazi au mlezi, ni gharama za usafiri kumtoa pale alipo kufika hospitali.
Na kumleta hospitali.
Akifika hospitali matibabu ni bure.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa MCL Digital, tumemsikia dada yetu Muwango amezungumza hapa kwamba tiba hii inatolewa bure. Sasa mimi na wewe na wale wengine ambao wanatutazama sasa, tujaribu kumuunga mkono huyu mama. Ni mama ana uchungu na watoto, kwa hiyo akiona hali hii inakwenda namna hii, ndio maana akatafuta njia mbadala ya kuweza kuwaokoa hawa watoto. Tujiunge pamoja, tupige kampeni fichua watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Vikubwa mgongo wazi.
Hii inafanyika Nachingwea, kilele ni tarehe 10. Tunakushukuru sana kwa kuja MCL Digital.
Asante, asante sana.
Tufikishie salamu Nachingwea, tutakuja kuwaunga mkono.
Asante sana.
MCL tuko nyuma yenu.
Nakushukuru. Nawashukuru sana. Asanteni sana.
Asante. Naitwa Lilian Timbuka, mwandaaji wa kipindi hiki, na mpaka hapa ndio tumefikia tamati. Asante na kwaheri.